Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye ratiba ambayo ameweza kuitoa Hamisa kwamba tarehe 15 itakuwa ni siku ya mahari. Tarehe 15 Februari, tarehe 15 mwezi huu ni siku ya mahari ya Hamisa Mobetto kutolewa na Aziz Ki. Tarehe 16 ndoa kamili nika. Alafu tarehe 19 ni celebration, sherehe au harusi. Unaona bwana. Sasa hapa huyu akasema pia kwamba hata ingelikuwa ni wewe ungeacha kucomment. Mwaka 2025 uko lelelelele. Akasema kwamba huu mwaka ni wa moto sana ise. Kwa sababu kwamba raha, kwa sababu kwamba my daughter, watoto wa kike tulieni, tulieni, tulieni. Acheni kusumbua waganga, kila mtu atolewa kwa wakati wake. Akasema kwamba Hamisa ameolewa kama utani aisee. Kwa sababu kwamba kweli usizalie mwanaume kama hajakuoa. Akasema kwamba 2025 ni mwaka wa ndoa huu. Kwa sababu kwamba Mungu anasema kwamba mambo imechachuka huko shangazi. Akasema pia kwamba huu mwaka sio wetu huu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mechi na Black Star mwamba atakuwa honeymoon. Anasema all the best kwake. Huyu akaja akasema pia kwamba tutamweka yule wa kolo nani vile. Huyu akasema pia kwamba usipoangalia kwamba usipo ng'ang'ania na kuforce ndoa inakujaga yenyewe tu. Kwa sababu kwamba mwaka huu watu bwana wameamua nani ako free na sisi tufanye before December kwamba tung'are kwa Zamaradi TV. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm so happy for you, Mungu amejibu ombi lako kubwa. Kwa sababu kwamba huku mambo lelelele damu kubwa. Huyu akasema pia kwamba hiyo nika ndo nini jamani? Mi sielewi. Kwa sababu kwamba ni kufunga ndoa, neno nika ni Kiarabu. Kwa sisi Waislamu tunalitumia hili neno kumaanisha ndoa. Kwa sababu kwamba huu mwaka ukisema ulale kidogo tu au usishike simu au unakuta umepitwa na vitu vingi sana. Yaani nchi iko moto muda wote. Inabidi uwe mtandaoni. Huyu akaja akasema pia kwamba when you meet the right person mambo yana flow kirahisi tu. Akasema pia kwamba kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Kwa sababu kwamba mbona Hamisa ni mama Key. Kwa sababu kwamba mashallah make it harari. Akasema pia kwamba so happy for you sister, God bless your union. Akasema pia kwamba dada G, jamani, nipo kwako. Taratibu kila mtu ata comment. Very happy for you, for both of you. Bless your power couple. Yakasema kwamba haters leo wanaliaje huko alipo. Dunia iko spidi sana du. Kutoka kwa Rick Ross mpaka kwa Aziz Ki. Yakasema pia kwamba Hamisa unataka kwamba Hamisa hana haraka na mambo kwamba ana haraka na mambo kama gari la wagonjwa. Kwa sababu kwamba jamani, iwe heri tu, isiwe mnaigiza kama Paula, nitaumia sana. Maana hapa nalia machozi ya furaha mai wangu. Yakasema pia kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo mashallah. Haya sasa, Misa Key 2025 mambo lelelelele jamani, tulipendalo jambo tulipendalo hatimaye limetufikia. Yakasema pia kwamba kazima zote Hamisa kawasha misaki. Kwa sababu kwamba ila mirinda nyeusi ni tamu jamani. Yakasema kwamba mashallah so happy walai. Kwa sababu kwamba tarehe 19 Februari is my birthday. Invite me. Huyu akaja akasema kwamba wanapenda, nimependa hicho kitu. Akaja akasema nani uko free na mimi nifanye kama alivyofanya Aziz Ki. Kwa sababu kwamba mbona mnatukimbiza sana ise. Hii syllabus ya mwaka 2025 hapana. Nilichojifunza ni kuwa mwanaume akikuona ufai kwake yupo atakayejua thamani yako. Kwamba nilichojifunza ni kwamba mwanaume akikuona hufai kwake yupo atakayejua thamani yako. Yakasema kwamba very true dear. Yakasema kwamba ukiwa above 35 utajua hujui. Yakasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi wewe. Kwa sababu kwamba kumbe sio Januari tu. Ilienda faster. I feel kama niko October 2025.
Kwa sababu kwamba mwaka hautaki masiala huu, kila mmoja ataolewa huu mwaka, sina shaka kabisa. 2025 tupelekane taratibu jamani. Hamisa anaonekana yuko happy, furaha na amani ya moyo wake ndo kila kitu muhimu sana. Maneno maneno hayawarudishi nyuma, yani kelele za mkojo hazibomoi choo. Yakaweza pia kwamba can't wait, kwa sababu kwamba hii nchi bwana, ukiweka simu chaji tu unakuta manzi yako yuko anaolewa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole where are you? Mambo mambo lelelelele jamani, ila siku hiyo naomba muwe live iliyonyoka, msikatekate kama picha, kwamba msikatekate na picha iwe nzuri pia. Kwa sababu kwamba hapo ndo kwamba utapata maana halisi ya ule msemo wa Mungu sio Athumani. Sasa kwamba okay, nauza vyombo jamani, niombeni mnifollow. Kama huna kingamuzi cha Azam jitundike. Sasa kwamba itakuwa saa ngapi nisipitwe. Huyu akasema pia kwamba hadi umefika huko. Kwa sababu kwamba we anasema kwamba when he knows, he knows. Huyu akasema pia kwamba wow, hivi kumbe ni kweli aisee, huyo binti mwenye mtoto sasa, kwamba yule binti mwenye mtoto sasa itakuwaje? Nina mhurumia sana tena. Mambo ndio haya ya kuluka live. Akasema pia kwamba congratulations, kwa sababu kwamba nasubiri atakavyobaruza jamani, ikawe heri inshallah. Kwa sababu kwamba mwaka umeanza vyedi. Sasa kwamba sio kidogo, tarajia mengi kufikia June. Kwa sababu kwamba dokta kaniambia nikae mbali na simu, nitaeuka. Akasema pia kwamba Allah msimamie kweli. Anasema kwamba Mungu akikukutanisha na wako haichukui miaka kuolewa.